Ile kauli inasemaga mke wa mtu ni sumu, leo ndio imetokea maeneo ya Goba jijini Dar es Salaam, ambapo kuna kijana mmoja dereva bodaboda amekutwa amenasa na mke wa mtu katika gesti. Hivyo mwenye mke huyo anadai anataka kulipwa fidia ili aweze kumsamehe huyo kijana. Angalia ilivyotokea katika maeneo ya Goba leo jijini Dar es Salaam.
Hapa. Lazima nige. Naona shuti nini? Wewe unashuti nini bwana? Acha mambo ya kushuti hapa. Unashuti nini? Acha mambo yako tunda. Unashuti nini hapa? Acha ujinga kabisa. Wewe hii gharama zangu lazima zilipwe. Twendeni. Lazima gharama zangu zilipwe. Mimi nacheza na mimi nini? Yaani mimi nakwambiaje? Wewe unashuti nini? Unashuti nini iweje? Wewe unashuti nini iweje? Acha upumbavu bwana. Acha ujinga wewe. Twende mpelekeni, twende. Lazima nilipe. Hii lazima nilipe gharama zangu, lazima nilipwe. Mmezoea. Na nishakwambia mwanamke. Nilikwambia. Hakuna cha nisamehe hapa. Twende. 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 Pumbavu. Pumbavu kwa stendi kabisa. Nilikwambia atakutokea tu.
Mlango unatokeka huko.
Mimi nilikwambia atatokea tu hapa. Hakuna, sikubali aishe, lazima nilipe gharama zangu. Gharama zangu lazima nilipwe. Ah, wapi wewe? Unisamee kila siku. Na unashuti shuti nini? Unashuti shuti nini iweje? Wewe unashuti nini iweje? Acha unipiga piga mapicha yako bwana. Acha mapicha yako. Hakuna. Wewe utanilipa mimi. Utanilipa. Naumia. Naumia bro.
Tulia! Tulia! Tulia!
Hakuna. Lazima nilipe gharama zangu. Bakia hapa.
Wapi?
Hakuna.
Ah, wewe.